Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Naam, kama nilivyotanguliza kuzungumza katika wakati wa asr kwamba leo mkusanyiko huu umetukusanya kuja kuhudhuria na kushuhudia fungamano la ndoa la vijana wetu hapa katika markaz au mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, na tumekusanyika takriban tulab na mashekhe na maduati wa dawa hii, dawa salafia, pamoja na ndugu na marafiki, majirani na jamaa mbalimbali katika kuhudhuria hili. Ndani ya mkusanyiko huu watu ambao wametoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na hivyo hivyo kutoka nje ya nchi. Maana hiyo tumeonelea kwamba mkusanyiko huu lazima watu tupeane faida, wale mashekhe zetu na maduati wetu watumie fursa hii ya kuwa pamoja kwa ajili ya kuhusiana na kuelekezana katika mambo ambayo yanafungamana na dini yetu. Na alhamdulillah kwa taufiki ya Allah subhana, kuanzia wakati wa baada la asri mpaka kubaila al-maghrib tumestafidi na mashekhe mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe khairi wal baraka kwa kazi yao kubwa waliyofanya na ihsani kubwa waliotuelekezea ya nasaha zao na irshadi zao na mawaidha yao. Kwa hiyo muda huu vile vile bado tunaendelea katika hilo, tunaendelea ambapo shughuli yetu hii tunatarajia kwamba iwe baada salati al-isha, shughuli ya aqidun nikah, ndoa iwe baada ya salati al-isha insha Allahu taala. Kwa leo muda wote huu kuanzia hii baada al-maghrib mpaka salati al-isha tutaendelea na kalima na mawaidha au muhadhara kwa jina lolote tutakaloita, na tutakapomaliza fungamano la ndoa itakuwa programu kwa siku ya leo zimekamilika. Tutatangaziwa kitachofuata baada ya kumaliza aqdun nikah. Baada ya maelekezo hayo, pasi na kupoteza muda, tunamkaribisha shekhe wetu na mwalimu wetu na mzee wetu Sheikh Abdul Qadir Abu Hashim Al-Musawi. Sheikh Abu Hashim, fursa hii ni yako mpaka pale utakapomaliza. Sisi vijana wako tupo kwa ajili ya kuchota na kuvuna faida kutoka kwako. Barakallahu fika.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba huu wa kumwozesha binti yetu mmoja katika vijana wetu wa markazi hii Maimun, nimepewa jukumu la kutoa nasaha kwa bwana harusi hasa, lakini pia ni ama kwa kila mwanandoa, bali nasaha hizi ni ama kwa kila kijana mtarajiwa wa ndoa. Lakini pia nasaha hizi ni kwa wale ambao wameshaingia katika ibada hii ya ndoa, na wengi ambao tayari wameingia katika jambo hili la ndoa, aidha nasaha hizi tayari wanazijua, kwa hiyo kwao ni kuwakumbusha. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi nakumbuka nasaha hizi wanazijua kwa sababu mashekhe maduat wanazitoa sana nasaha hizi katika minasaba kama hii ya harusi. Kwa hiyo nitazungumza, na kabla ya nasaha napenda kuelezea sala hili la ndoa kidogo tu, pamoja na kwamba wengi pia mnajua jambo hili la ndoa na faida zake na hikma ya Uislamu kuweka jambo hili na ibada hii ya ndoa. Al-Allama Al-Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi illiyin, akielezea ndoa, yaqul an-nikahu fi al-lugha qala yakunu bimaana aqdi an-nikah, ina maana ile kufunga ndoa nikah. Pia yakunu bimaana wat'i zawja, kumwatii yule mke. Qala fa idha qalu nakaha fulana au binta fulan aradu aqada at-tazwija, wa idha qalu nakaha imra'atahu au zawjatahu lam yuridu illa al-jima'. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah akielezea neno nikah asema katika lugha ya Kiarabu neno nikah aidha ni kufunga ndoa au ina maana ya kile kitendo cha ndoa. Kwa wanaposema nakaha fulana ina maana aqada nikah, amefunga ndoa ya huyo fulani au binti wa fulani. Pia wanaposema Nakaha mraatahu au zawjatahu, lam yuridu illa aljimaa, hakusudia isipokuwa ni kile kitendo chenyewe cha ndoa. Hiyo ni katika upande wa lugha. Waqala rahmatullahi alayhi, wa ma'na an-nikahi fi ash-shar'i qala ta'aqudun baina rajulin wa imra'atin yuqsadu bihi ma'a dhalika ma'nan akhar. Anasema nikah kisheria ni ile ahadi inayokuwa baina ya mume na mke, ambapo hukusudiwa maana ya ziada, maana nyingine ambayo ni takwinul usrati salihah wal mujtamaati salima, kutengeneza na kufanya familia. Mtu anapooa anafanya familia yake, kila mtu anafanya familia yake, hatimaye zinakuwa familia nyingi zenye kusalimika kwa sababu ya jambo hili la ndoa. Hiyo ni maelezo taarifu ya nikah fi lugha wa fi shar' kama arafahu al-allama al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ya ndoa ni maudhui pana, na ndio maana alfuqaha wameipa nafasi kubwa katika vitabu vyao. Kila mwanachuoni wa fiqh anayetunga kitabu, swala hili la ndoa analipa nafasi kubwa, sababu ni swala refu lakini pia ni pana. Si kuoa peke yake, kuna mengi katika maswala haya ya kuoa, kuna mambo mengi yanayotokana na kuoa. Kwa hiyo maulama wengi aidha watatunga risala khasa kwa swala hili na ibada hii ya ndoa, au watatunga mijalladat kwa swala hili la ndoa, au watalipa nafasi kubwa katika vitabu vyao. Jambo hili la ndoa ni mashru'un fil kitabi was sunna wal ijma', ni jambo limewekwa na Uislamu, liko katika Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, uweni wale ambao wanakupendezeni katika wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Moja katika aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha sala hili la ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza na kuamrisha jambo hili la ndoa. Mtume yukhatibu shabab, ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza baa na aoe. Man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, anayeweza albaa na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafunga zaidi macho, kunasababisha macho yasiangalie muharramat. Mtu anapooa anazuia macho yake na kuangalia wanawake asioruhusiwa kuwaona.
Kuliko kijana ambaye hajaoa. Kijana ambaye hajaoa, kila mwanamke anamwangalia, mbaya, mzuri, kinyanya, kizee, kila mwanamke anamtamani, hajaoa. Lakini akishaoa, ile kuoa aghadhu lilbasar. Moja katika faida za kuoa, Mtume sallam anaelezea katika hadithi hii, fa innahu aghadhu lilbasar. Na jambo la ghadhu lilbasar limeamrishwa katika Qur'ani, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie Waislamu wanaume wafunge macho yao na wahifadhi tupu zao. Wa qul lilmu'minati yaghdhurna min absarihin wa yahfadhna furujahun, pia waambie wanawake wafunge macho yao na wahifadhi tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, vijana wanatakiwa wazingatie sana maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haya, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukataza jambo la an-nadhar ila nisa, kuangalia wanawake. Mtume sallam akahimiza kuoa, kwa sababu kuoa kunasababisha mtu asiangalie wanawake wengine. Anaye wake huku ndani, ataangalia nini sasa? Hana sababu ya kuangalia mke wa watu, hana sababu ya kuangalia msichana watu, kwa sababu kitu chake kipo ndani. Naam, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kuoa kunazuia zaidi tupu, ili wayahfadhna furujahun, kuhifadhi na wahifadhi tupu zao, wanawake wanaume, wanaume wahifadhi tupu zao, wanawake wahifadhi tupu zao. Kuoa ndiyo sababu kubwa ya mtu kuhifadhi tupu yake. Fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, ambaye hawezi hiyo baa basi ajilazimishe saum, afunge, kwani kufunga kunadhoofisha na kunavunja yale matamanio yake. Wanasema maulama, qauluhu sallallahu alaihi wasallam albaa, man istata'a minkum albaa. Wanafasiri albaa maulama wanasema qila aljimaa wa qila mu'anun nikah, anayeweza katika nyinyi albaa. Imesemwa albaa ni jimaa, kitendo cha ndoa, na imesemwa ni zile gharama za kuoa. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah akifasiri hadithi yaqul wala tanafa baina alqawlain, hakuna kupingana baina ya kauli mbili, lianna at-taqdira man istata'a minkum aljimaa liqudratihi ala mu'anin nikah. Hadithi haina maana kwamba anayeweza kile kitendo cha ndoa tu na aoe. Anayeweza kitendo cha ndoa na gharama zile za kuoa. Kuna gharama katika kuoa, kuna gharama za kuoa, kuna mahari, kuna nini. Kwa si kwamba anayeweza kitendo cha ndoa tu aoe, sio hivyo. Anayeweza kitendo cha ndoa na gharama za kuoa. Yakulu Sheikh Fauzan hafidhahullah akifasiri hadithi hii, wa qawluhu aghaddu lilbasar ay adfa'u li'aini almutazawwij 'ani an-nadhari ila al-ajnabiyya, kuoa kunazuia macho ya mwenye kuoa kuangalia mwanamke ajnabia ambaye haruhusiwi kumuoa. Qala wa qawluhu ahsanu lilfarj ay ashaddu man'an wa hifdhan lahu min alwuqu'i fil fahisha. Ndoa inazuia zaidi na inamuhifadhi zaidi mtu kuingia katika uchafu wa zinaa. Ndoa ni sababu kubwa ya kumzuia mtu kuingia katika uchafu wa zinaa. Thumma qala wa man lam yastati ay la yaqdiru ala nikahi wa muanihi, asiyeweza kuoa na gharama zake, fa alayhi bisawm, ajilazimishe saum, afunge saumu za sunna, afunge kama anaweza siamu Daud afunge. Kama kijana shahawa zake ni kubwa sana, Shahawa zake zimemzidi, zile za kupitiliza, afunge siyamu Daud, afunge siku moja, afungue nyingine, afungue siku moja, hivyo hivyo. Na akifuturu pia sile sana, kidogo tu, ili kudhoofisha ile shahwa zake, kama hana uwezo wa gharama hizo za kuoa. Ayattakhidhu sawma ilajan badila, aifanye saumu ndiyo tiba mbadala. Kama hana uwezo wa kuoa, gharama za kuoa, basi afanye saumu ndiyo tiba mbadala ya shahawa zake. Fa innahu lahu wija ay yadfa'u shahwa wa yujannibuhu khataraha kama yaqtauha alwija. Kule kufunga kunazuia shahawa zake na kunamwepusha na hatari za shahawa. Shahawa hatari zake ni kubwa. Kama hatazini basi atafanya mambo mengine ya haramu kijana yule ambaye shahawa zake zimemzidi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah akifasiri hadithi hii, lianna as-saima bitaqlili at-ta'ami wash-sharab yahsulu lahu inkisaru ash-shahwa, yule mwenye kufunga kwa sababu ya kupunguza chakula na kinywaji hupatikana hiyo kuvunja na kudhoofisha shahawa zake. Wayahsulu lahu shu'urun khasun fi hali siyam, halafu anapata hisia maalumu katika hali ya saumu. Yule kijana anapata hisia maalumu kwa sababu ya saumu yake, min khashyatillah wa taqwah. Hisia zenyewe ni ile kumwogopa Allah na kumcha Allah. Sheikh Fauzan akielezea hikma ya kufunga kwa kijana ambaye ana shahwa na hana uwezo wa kuoa. Kwa hiyo Mtume SAW sallam amefundisha mambo mawili kwa yule kijana asiye na uwezo wa kuoa. Jambo la kwanza, ambaye ana uwezo aoe, ambaye hana uwezo afunge. Afunge kwa ajili ya kuzuia zile shahawa zake za kupitiliza, asije akafanya mambo machafu. Hii ilikuwa ni kuelezea tu Allah subhanahu wa ta'ala anavyohimiza kuoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anavyohimiza jambo hili la kuoa. Kuna masalih mengi wanaoyaelezea maulama na manafi mengi maulama wanaoelezea ya jambo hili la kuoa na ibada hii ya kuoa. Nitaelezea machache tu kwa sababu ya wakati wenyewe. Katika manafi na masalihi hayo, baqa'u nasli albashari wa takthiru adadi almuslimin wa ighadhatu alkuffar biinjabi almuhajirin fi sabilillah walmudafi'in an dinihi. Kubakia watu, kizazi cha mtu kinabakia, pia kukithirisha idadi ya Waislamu na kuwaudhi makafiri kwa kuleta mujahidin, wale wenye kupigana jihadi kwa ajili ya dini ya Allah na wanaotetea dini ya Allah. Kila Waislamu wanapooa na wakizaa ndipo wanapatikana mujahidin walmudafi'ina an dinillah. Yakthuru salafiyun wa takthuru salafiyat, kila watu wanapooa ndipo salafiyun wanakithiri, ndipo salafiyat wanakithiri. Jambo hili la kuoa, walillahi alhamd. Nitoke kidogo katika maudhui, tuangalie idadi ya salafiyin wachache tu waliofika leo. Ni neema, neema kubwa. Wengi salafiyun wamefika leo kwa ajili ya kumwozesha binti yetu huyu leo. Ni furaha kwa kweli, macho yangu yamefurahika leo kwa mkusanyiko huu kuwaona salafiyun wamefika hapa kwa ajili ya kumwozesha binti yetu huyu. Ni jambo la furaha. Narudi na nalala leo kwa furaha kubwa na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akithirishi salafiyin.
Lakini katika masalih na manafi wanaoyaelezea maulamaa, ifafu lfuruj ni kuzilinda tupu, wa ihsanuha wa siyanatuha min alistimta'i almuharram alladhi yufsidu almujtama'at albashariyya, kuzilinda tupu za watu na kuziepusha na starehe za haramu ambazo zinaharibu familia za watu. Starehe za haramu za uchafu ambazo ndizo zinaharibu familia za watu. Ndugu zangu Waislamu, kama si Uislamu kuleta ndoa, basi ingekuwa watoto wengi ni watoto waovu, watoto wengi ni watoto ambao hawajulikani nasaba zao, na uchafu unakithiri kama zilivyo katika nchi za kimagharibi. Uchafu unakithiri kama kwamba ndiyo dini yao ile ya uchafu. Si watoto, si wazee, si vijana, si watu wazima wanaofanya uchafu. Lakini alislam, Uislamu umeleta jambo la ndoa kwa ajili ya kuhifadhi tupu za Waislamu na starehe hizo zilizoharamishwa. Kadhalika katika masalih na manafi wanaoelezea maulamaa katika jambo hili la ndoa, husulu sakan wal unsi baina zawjain, kupatikana utulivu na uliwazaji baina ya mume na mke. Mume anamliwaza mke wake na mke anamliwaza mume wake. Hii inapatikana katika jambo hili la ndoa. Lakini pia wa husulu rahati nafsiya, na kupatikana raha ya kinafsi. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayat liqaumin yatafakkarun. Katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni kutoka katika nafsi zenu hawa wanawake, ili muwe na utulivu kwa wanawake hawa, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Katika hayo kuna aya, kuna alama kwa wale wenye kutafakari. Ndugu zangu Waislamu, utulivu unapatikana kwa mume akioa, utulivu unapatikana kwa mke akiolewa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia amejalia mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Kila mtu, kila kijana akioa lazima ajipambe na mambo haya mawili, mapenzi na huruma. Ampende mke wake, lakini pia amuhurumie. Haitoshi mapenzi peke yake, wala haitoshi huruma peke yake. La budda min aljam'i baina almawadda warahma, lazima kukusanya baina ya mapenzi na huruma, kwa sababu kama ni mapenzi peke yake, mapenzi yatamalizika. Mapenzi yanamalizika baada ya miaka 10, miaka 20, mapenzi yale yanatoka, lakini inabaki huruma kubwa kwa yule mke wako, kwa sababu ya watoto amekuzalia, anaihifadhi nyumba yako, anahifadhi mali zako. Huruma zile zinasababisha mapenzi yaendelee. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hizi ni baadhi tu ya manafi na masalih wanaoelezea maulamaa katika jambo hili la kuoa. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljamii kwamba kijana anapooa au msichana anapoolewa anakuwa na matarajio ya neema, matarajio ya furaha za milele, muddata hayatihi. Kila kijana anayeoa na kila msichana anayeolewa anatarajia furaha katika maisha yake ya ndoa, muddata hayatihi wa muddata hayati hadhihi albint. Kila mmoja anatarajia hivyo, Yatokee mambo yatakayotokea, lakini matarajio yao makubwa tangu siku ya mwanzo ya harusi, kila mmoja katika hao anatarajia kuwa atapata furaha muda hayati. Na hii ndugu zangu haipatikani isipokuwa kwa husnul muashara, muamala mzuri, kukaa vizuri, mume akae vizuri na mke wake na mke akae vizuri na mume wake. Mume amfanyie muamala mzuri mke wake na mke amfanyie muamala mzuri mume wake. Husnul muashara. Na hii husnul muashara, kuishi vizuri, ndiko kunasababisha mapenzi zaidi. Lakini pia watoto wanaozaliwa mume na mke wakiishi vizuri, wale watoto nao watakuwa na mapenzi zaidi kwa wazazi wao. Ikiwa mume ameishi vizuri na mke wake na mke ameishi vizuri na mume wake, watoto watakaozaliwa pale wakiikuta hali ile ya mume na mke, ya baba na mama, watoto nao wanakulia katika hali nzuri na ya mapenzi zaidi kwa hao wazazi wao. Lakini kinyume chake, kinyume cha hivyo, watoto wakipata wazazi wanazozana mara kwa mara, watoto wale nao wanakulia katika hali ile ya mizozo, kwamba kumbe hali ya kuoana ni hii, kumbe baba mara kwa mara anamtukana mke wake na mama mara kwa mara anamfokea mume wake, watoto nao wanakulia vile. Mtoto anakuwa kwa malezi ya wazazi, mtoto anakuwa kwa tabia za wazazi, mtoto anakuwa kutokana na hali iliyopo pale nyumbani. Watoto wameumbwa kuiga. Watoto wameumbwa kuiga hasa hasa wazazi wao kuliko walimu madrasa. Watoto wanaiga sana wazazi kuliko kuiga walimu, kwa sababu wazazi ndiyo madarasa ya kwanza ya watoto. Wazazi ndiyo madarasa ya mwanzo ya watoto kuliko kumpeleka madrasa. Kwa hiyo watoto wanaiga. Wayansha unashiul fitiyani fina ala ma kana awadahu abuhu, watoto wanakuwa vile wanavyowalea yule baba yake. Baba akisoma Qur'ani, watoto watasoma Qur'ani. Baba akisoma dini, watoto watasoma dini. Baba akivuta sigara, watoto watavuta sigara. Baba anakula marungi, watoto wakula marungi tu. Ndio hivyo walivyoumbwa watoto, wanaiga. Kwa hiyo watoto wakikuta kwamba baba na mama wanaishi vizuri, wana maelewano mazuri, wanaona hii ndiyo hali inayokuwa baina ya mume na mke, na wao wataishi vizuri, wataishi kwa mapenzi, huruma, mapenzi. Wakimwona baba anamuhurumia mama mara kwa mara, baba anaonesha mapenzi kwa mama, watoto nao watazidi mapenzi kwa baba, lakini pia watazidi mapenzi kwa mama. Kwa hiyo tuangalieni, wazazi waangalie swala hili sana, husnul muashara. Na hivi ndivyo anavyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao vizuri. Alkhitab lirrijal, Allah anawaelekezea amri hii wanaume. Waume kaeni nao vizuri wanawake, sababu mara nyingi ile suul muashara inatokana na wanaume. Mara nyingi, sisemi ghalib, nasema ghaliban suul muashara inatokana na mwanamume. Maisha yamekuwa ghali, anakwenda mbio, Akitoka kule hasira za kazini huko, hasira za maisha, anakuja kummalizia mke. Mara nyingi ghaliban suul muashara inatoka kwa mwanamume. Kwa hiyo ndio maana Allah subhanahu anaelekezea wanaume, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao vizuri wanawake. Almuashara bil ma'ruf, kila jambo zuri, kila jambo zuri anatakiwa mume amfanyie mke wake. Kila analoona hili ni zuri, na kila jambo baya anatakiwa mwanamume ajiepushe kumfanyia mke wake kwa kiasi cha uwezo wake. Maneno mazuri, vitendo vizuri, muamala mzuri, sio maneno machafu, maneno mabaya. Hii si husnul muamala, si husnul muashara. Maneno machafu kwa mke. Katika madhahiri ya husnul muashara, at-taawunu fima bainahuma fil qiyami bi amri ad-dini wad-dunya. Wanaelezea maulama katika madhahir na namadhij za kukaa vizuri na mke ni kusaidiana baina yao, baina ya mume na mke katika masuala ya dini na dunia. Wasaidiane, mume amsaidie mke wake, mke amsaidie mume wake akiweza, katika masuala yote ya dini na ya dunia. Tuanze katika masuala ya dini. Mume akishaoa, jukumu la dini kwa mke wake ni lake yeye mume. Kama mke hajui, mume anawajibika kumfundisha dini mke wake. Hili jambo limesahauliwa na watu wengi, wengi tumelisahau, na tunaolijua hatuna utekelezaji wa jambo hilo, kwamba mke ukishaoa mke, majukumu yote ni yako wewe mume. Isiwe kwamba wewe si babako ni shekhe, mbona hujui? Wewe sasa, wewe mfundishe. Ashaondoka kwa baba yake huyo shekhe, sasa wewe mume ndio una jukumu la kumfundisha mke wako. Ni lazima, kama ulivyo na jukumu la kumwamrisha mambo mema, swala na mambo mengine, na kumfundisha pia ni jukumu lako wewe mume. Maswala ya kidunia, wewe unatakiwa pia umfundishe mke wako. Ndugu zangu Waislamu, kuna kina mama wanaleta kesi kwa baadhi ya vijana. Kesi zenyewe nyingi zinakuwa kwamba kijana mara kwa mara anamrudisha kwao mke, nenda kwenu, nenda kafundishwe kitu kadhaa, nenda kafundishwe matumizi, nenda kafundishwe kadhaa, kafundishwe kukaa na mume. Wewe mume mfundishe matumizi, atumie vipi wewe mume. Sasa wampa shilingi 5,000, halafu ukirudi kazini, mbona imekwisha hii shilingi 5,000? Imekwisha eh? Mpe 100,000 kama itakwisha. Wampa 5,000 asubuhi mpaka jioni 5,000, halafu ukirudi nenda kwenu, nenda kafundishwe matumizi. 5,000 afundishwe nini huko? 5,000 wanunua nini sasa hivi Tanzania hapa? Si kibiriti tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwasaidia ahli zake. Sote tunajua Mtume ilikuwa akiwasaidia ahli zake. At-taawunu fima bainahuma fi amri ad-dini wad-dunya. Katika Musnad al-Imam Ahmad, suilat Aisha radhiyallahu anha hal kana sallallahu alayhi wasallam ya'malu fi baitihi shay'a. Mama Aisha radhiyallahu anha aliulizwa, je, Mtume sallam alikuwa akifanya katika kazi za hapa nyumbani kitu chochote? Qalat na'am. Mama Aisha radhiallahu anha anasema ndiyo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhsifu na'lahu wa yakhitu thawbahu wa ya'malu fi baitihi kama ya'malu ahadukum fi baitihi. Ndiyo, Alikuwa akitengeneza viatu vyake, akishona nguo zake hapa, kama anavyofanya mmoja wenu katika kazi za nyumbani kwake, yeye pia alikuwa akifanya. Nani bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na alikuwa akifanya katika kazi za nyumbani kwake. Sasa kama wewe hutaki kujulikana usiseme. Kama waona kwamba eti ukisema utaambiwa kwamba mke amekutawala, eti ile kumsaidia mke kwamba siku nyingine waosha, hebu osha kikombe hapo, waosha kikombe. Kama waona aibu usiseme basi kwa wenzako kwamba mimi nyumbani naambiwa nioshe kikombe, usiseme kama waona aibu, lakini ni ajiri, ni thawabu, ni thawabu, wala si kwamba mke amekutawala. Hapana, bado uume wako upo pale pale, bado uume wako uko pale pale, kiwamo iko pale pale. Si kwamba ukiosha kikombe ile kiwama itakuwa ni ya mke, hapana, bado ni vile vile ni wewe ndio mume. Masahaba walikuwa hivyo hivyo wakiwasaidia ahli zao. Ni katika tabia nzuri, ni katika husnul muashara. Yaqulu sallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu ni yule bora wenu kwa ahli yake, mke wake, na mimi ni bora wenu kwa ahli zangu. Maneno ya Mtume sallam. Kadhalika katika madhahir ya husnul muashara, muraatu kila zawjain lihali al-akhar, kuangalia kila mmoja aangalie hali ya mwenzake. Mume aangalie hali ya mke wake na mke aangalie hali ya mume wake. Ikiwa mume ana furaha, na mke naye ashirikiane na mume katika furaha ile. Mume ana huzuni, mke ashirikiane na mume katika huzuni ile. Mke ana huzuni, mume yule mwanaume ashirikiane na mke wake katika huzuni ile. Na mke akiwa na furaha, mwanaume yule ashirikiane na mke wake katika furaha. Hii ni katika husnul muashara. Sio mke ana furaha, mume ana huzuni. Mke ana huzuni, mwanaume huyu ana furaha. Vipi? Na mke wako ana huzuni huyu, mbona wewe una furaha? Kwa nini? Shirikiana naye, halafu umweke vizuri, aondoke na huzuni yake. Kama unaweza kuliondoa linalomtia huzuni, liondoe. Ndio kila mmoja aangalie hali ya mwenzake. Katika hali ya furaha washirikiane, lakini katika hali ya huzuni pia washirikiane. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awwalu ma budi alwahy, aliposhuka Jibril na kumwambia iqra, soma, qala ma ana biqari, iqra ma ana biqari, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume akaondoka pale na kutetemeka, sababu alimuona Jibril katika hali yake ile ya umalaika. Akaondoka na kutetemeka na kurudi kwa mama Khadija, zammiluni zammiluni, nifunikeni. Mama Aisha akafanya nini? Akamfunika kumtuliza ile hofu yake. Hakadha Bi Khadija radhiallahu anha akamfunika Mtume sallam na kumuondoa ile hofu yake. Hakadha, hivi ndio inavyotakiwa. Mume akiwa na huzuni, mke naye anamzuia huzuni ile na kuondoa huzuni ile. Wa hakadha mume anamuondolea huzuni yake yule mwanamke. Kila mmoja aangalie hali ya mwingine. Kadhalik katika madhahir ya husnul muashara, alla yudayiqa az-zawju ala zawjatihi fi nafaqa, mume mwanaume asimdhiki mke wake katika nafaka, katika chakula kiasi cha uwezo wake. Mume asimdhiki mke wake katika chakula, bali katika mavazi, katika nyumba ya kuishi. Kama ana uwezo mwanaume ampe mahali pazuri mke wake, amlishe chakula kizuri mke wake, amvalishe mavazi mazuri mke wake, asimdhiki.
Asimkaribie katika maswala haya ya nafaka, kwa sababu ni ajiri kwake huyu mume, ni thawabu kwake mwanaume huyu anayemshughulikia mke wake na maswala hayo, maswala ya nguo, maswala ya nyumba nzuri, maswala ya chakula kizuri, ni thawabu kwa mwanaume huyu. Asione kwamba anapoteza mali yake kumpa chakula vizuri mke wake, asione kwamba anapoteza hela zake kwa sababu ya kumpa chakula kizuri mke wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin, wawekeni mahali pazuri kiasi cha uwezo wenu, msiwakaripie mkawadhuru. Kama una uwezo mweke nyumba nzuri mke wako, una uwezo mpe chakula kizuri mke wako, una uwezo mpe manguo nzuri mke wako. Hakadha husnul muashara. Lakini una uwezo kila siku unamlisha papa mke wako mkavu, sio papa mbichi, papa mkavu, uono nini sasa? Wewe unamlisha mke wako uono, halafu wewe unakwenda kule kunaitwa nini kule, unakwenda kula hoteli, unakwenda kule kunaitwa nini, cappuccino sijui wapi sijui. Mahadha, kwa nini ukae naye ukala nao uono huo? Si husnul muashara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea jambo hili la nafaka fi sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Pesa unayoitoa katika sabilillah kwa ajili ya njia ya Allah, na pesa unayoitoa kwa ajili ya mtumwa, na pesa unayoitoa kwa ajili ya kumpa maskini sadaka, pesa umeitoa sadaka kumpa maskini, na pesa unayoitoa kwa ajili ya mke wako, iliyo na thawabu nyingi katika hizi zote ni pesa uliyotoa kumpa mke wako. Mtume sallam akiweka wazi jambo la mume kumpa nafaka mke wake kwamba ni sadaka, ana malipo. Usidharau kitu unachompa mke wako kwamba kina ajiri kwa Allah. Sasa wewe una uwezo ukimpa uono, subhanallah, ni kumdhulumu. Hiyo ni kumdhulumu mke kama una uwezo. Lakini pia haitakii mke kumlazimisha mume wake masala hayo. Haitakii mke kumlazimisha mke wake masala hayo, mume wake masala, kama hana uwezo. Kama hana uwezo, mke hatakii kumlazimisha mume wake masala hayo ya mavyakula mazuri na nguo za gharama na nini, hana haki hiyo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kwa hiyo mke hana haki ya kumlazimisha mume kumpa mambo hayo ya gharama kubwa. Lakini kama mume ana uwezo, wala sitaki kuambiwa na mke, anunue tu. Una uwezo kila mwezi kumfanyia shopping, fanyie. Huna uwezo kila mwezi, kila baada ya miezi miwili. Huna uwezo miezi sita, mwaka. Bwana, sina uwezo Idi mpaka Idi, sawa. Lakini kabisa zero, sivyo. Miaka miwili hujamnunulia chochote huyu, ni tangu ile nguo ya harusi, sivyo. Si husnul muashara. Wa min ahami maa husni almuashara athanau ala zawja, kumsifu mke na kusifu nguo zake na kusifu chakula chake. Hii ni katika husnul muashara. Mume asifu chakula cha mke.
Kila anavyosifu chakula cha mke ndiyo mapenzi yale yanavyozidi kwa mke kwa mume wake. Kila anavyosifu shakli yake na sura yake ndipo mapenzi yanapozidi kwa yule mke, anapozidi mapenzi kwa mume wake. Athana, kumsifu. Lazima tuangalie ndugu zangu Waislamu kwamba ile sifa ina athari gani. Wewe mke wako akikusifu wewe unahisi vipi? Angalia athari ya sifa. Mke akikusifu tu, hiyo kofia yako nzuri, pengine wala si nzuri, ni kama yangu, lakini ile athari yake katika moyo inazidisha mapenzi. Kwa hiyo na wewe ni hivyo hivyo unavyomsifu na yeye athari ile inamwingia katika moyo wake, mapenzi yanazidi. Ibn Kathir rahimahullah akielezea qaida hii ya husnul muashara katika thanaa, qala kulli zawjatika kama tuhibbu an takuna hiya laka fa innaha tuhibbu minka kama tuhibbu minha. Wewe kuwa kwa mke wako kama wewe unavyopenda awe kwako. Wewe unapenda mke wako awe msafi msafi, na wewe pia uwe msafi. Usiende ukacheza boli huko mpira alafu ukaja na majasho yako walala hivyo hivyo kitandani. Hapana. Kama unavyopenda yeye awe msafi, na wewe uwe msafi. Kama unavyopenda wewe kusifiwa, na wewe msifu. Hakadha, hadhi qaida. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sahha annahu qala inni uhibbu an atazayyana lilmar'a kama uhibbu an tatazayyana li almar'a. Mimi napenda nimpambie mwanamke kama mimi ninavyopenda yeye anipambie. Wewe unapenda mke akupambie, na wewe jipambe. Ndiyo husnul muashara inazidisha mapenzi, sifa zinazidisha mapenzi, maneno mazuri yanazidisha mapenzi. Tayyibu aqwalakum wa hassinu af'alakum wa hayatikum bihasabi qudratikum kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlah. Maneno mazuri, waambieni maneno mazuri, wafanyeni vitendo vizuri kama wewe unavyopenda kwao na wao pia wanapenda kwako. Kuwasifu, kusifu chakula. Unaposema chakula chako kibaya una maana gani? Unamwambia mke wako, mbona chakula chako kibaya? Kweli atakupenda mke huyu? Mbona nguo yako mbaya hivi? Mbona uko kama nguchiro, nguchiro hivi? Poda hiyo kama nguchiro. Aina husnul muashara? Angalia mmoja akimsifu mpenzi wake, Abul Fadhl Muhammad ibn al-Amin anamsifu mpenzi wake. Napenda sana kutoa baiti hii ya huyu Abul Fadhl al-Katib al-Adib, anasema qamat tudhalliluni min ash-shamsi nafsun ahabbu ilayya min nafsi qamat tudhalliluni wa min ajabi shamsun tudhalliluni min ash-shamsi qamat tudhalliluni min ash-shamsi nafsun ahabbu ilayya min nafsi, inanifunika na jua nafsi ambayo ninaipenda sana kuliko nafsi yangu. Kuna mtu ananifunika na jua, nampenda sana kuliko nafsi yangu. Amesimama katikati ya jua lile, jua lile la kabla kubaila dhuhur lile, katikati ya mbingu jua linawaka. Amesimama na mpenzi wake chini ya jua lile, hahisi jua lile. Yule mpenzi anasema ananifunika na jua. Qamat tudhalliluni min ash-shamsi nafsun ahabbu ilayya min nafsi qamat tudhalliluni wa min ajabi shamsun tudhalliluni min ash-shamsi. Ulama ulbalagha wanatolea ushahidi huu katika masala ya almajaz na alhaqiqa, watu wa lugha kina Abul Fadhli hao wenyewe. Hivi ndio inavyotakiwa mpenzi amsifu mpenzi wake.
Jua kali, amesimama na mpenzi wake, eti mpenzi anamfunika na lile jua, wala hana mwamvuli huyo mpenzi wala hana nini, lakini ile kusimama naye tayari anamfunika na jua, hasikii jua wala haoni jua. Hakadha almahabba. Mtu anatakiwa amsifu mke wake kila alivyo, kila alivyo amsifu. Naam, hii inazidisha mapenzi. Lakini mambo ya mabezo, mambo ya kumkwaza mke wako, kila anavyovaa sivyo, mbona uko hivyo, mbona kama wacheza kirua. Tayib, tutaishia hapa jamaa, nimeambiwa kunatosha, kuna shughuli zingine za kuendelea. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kwa haya machache tuliyosema. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aitie baraka ndoa hii na kijana wetu Ali, amtilie baraka katika maisha yake, aishi vizuri na binti yetu bila changamoto zozote, bila kugombana, waishi vizuri ila mauti ahadihuma. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in.